Mambo vipi Tanzania, karibu katika msimu wa pili wa Storm, ambapo katika msimu huu part of the segment tutaangalia jinsi gani unaweza kupata nafasi ya kustyle natural hair. Tunamaanisha nywele ambazo hazijawekewa dawa. We all know that nywele ambazo hazina dawa kwa watu wengi sana wanashindwa kuzi keep in a proper way kwa sababu it's so hard. Lakini msimu huu nina habari nzuri na ya kipekee zaidi. Nitakuwa na Rehema Samo ambaye yeye ni makeup artist na hairstylist, ambapo ataenda kukufundisha design tofauti tofauti wewe kama dada ambazo unaweza kuzitumia pale unapotaka kwenda kwenye party, ofisini na sehemu nyingine zote. And guess what? The model of this segment nitakuwa mimi mwenyewe Lilian Masuka, kwa sababu you all know I'm a Miss Naturalista, na maanisha nywele zangu hazina dawa.
Jina langu naitwa Rehema Samo, ni makeup artist and hair designer. Leo hii basi niko na Lilian Masuka au ukipenda utamuita Mrs. Storm. Leo basi napenda kukujuza katika hii nywele natural unawezaje kuitengeneza kwa style tofauti. Leo napenda kukujuza style ambayo unaweza kuitengeneza hapa ni nywele ambayo unaweza kutoka sehemu yoyote ile na ni rahisi kwako wewe ambaye una nywele natural ukaitengeneza kabisa na ukaenda kokote unakokwenda. Basi usikae mbali na TV yako, karibu uangalie jinsi gani unavyoweza kuitengeneza hii nywele. Style ya kwanza ambayo napenda uiangalie ni style ambayo simple, ambayo unaweza ukachanganya na addition ya nywele aina yoyote, yani rasta, lakini ambayo hakikisha inaendana na nywele zako natural. Hebu tuangalie. Hatua ya kwanza, unabana nywele zako vizuri, unahakikisha nywele umezishika vizuri sana ili ukija kuweka style yako iwe vizuri. Ukishamaliza hapo, unaweza kuzichana nywele zako vizuri taratibu, zikawa sawa kabisa, zikaonekana smart. Basi ukishamaliza hii hatua, basi inabidi uanze kuweka addition hair ambayo inafanana na nywele, yani iko natural, ni rasta ambayo iko natural, unaweza ukaongeza kwenye nywele yako na ukaonekana uko smart kabisa. Na tunaanza kwa kuifunga kwanza vizuri, hakikisha nywele uliokuwa nayo ina mpira vizuri na imekaa vizuri kabisa. Unaiweka tena katika nywele ya kwako natural mwenyewe. Ichana tena nywele yako vizuri, iambatane na pamoja na hii ya juu. Style yetu ya kwanza, na tusubiri tuangalie style nyingine itakuwaje tena kuhusu hizi nywele zetu natural. Kama hii inabidi uwe na chupio nyingi za kutosha ambazo zinaweza zikabana rasta kama hii ili nywele yako ikakaa vizuri sana. Kwa hiyo tuangalie tunavyobana na hizi pini kwa kufanya nywele zako zikatengemaa kwenye kichwa ili zisitoke. Tunaanza hatua kwa hatua, the way unavyotegemea wewe unapenda mzunguko uweje. Unachukua chupio yako unaweka ili kuzuia nywele yako isije ikatoka baadaye, na unaendelea kubana pia kwa kutumia mzunguko huu huu.
Tunatumia pini tena chupio ambazo inaweza kufanya nywele yako isije ikaanguka baadaye, yani iwe imara kokote unakokwenda isije ikachomoka. Unaweka chupio nyingi za kutosha kutokana na nywele yako mwenyewe ambayo natural, kama ni ndefu au fupi. Kama ni fupi pia inapia uweke chupio nyingi sana, lakini hata hivyo unatakiwa pia uweke chupio za kutosha ili kukidhi haja ya nywele yako itakavyokuwa. Ukishamaliza hapo basi unaweza ukaichana nywele yako tena vizuri, kuirekebisha ili iwe izidi kuwa smart kabisa kutokana na hii style ambayo tumeweka. Unaweza ukachana nywele zako vizuri kabisa zikawa smart, au unaweza ukaweka gel ambayo gel special ziko kwa ajili ya nywele natural. Lakini sio lazima sana kwa sababu nywele yako ni natural na huku rasta ikiwa natural basi itaonekana vitu vyote natural. Hapa tunaangalia style yetu ya pili ya nywele natural ambayo utakayojua wewe kwa ajili ya kutoka kokote unakotaka kwenda. Basi usihofu kama una nywele zako natural ukasema huwezi kubana style, la hasha. Kuna style nyingi nyingi kabisa. Karibu uangalie style sasa hivi tunayofanya utakayokwenda kokote unakopenda wewe, outing, kwenye harusi, kwenye party, kokote kule. Basi ukae karibu na TV yako uangalie ni kitu gani kinachojiri hapa sasa hivi. Ukishamaliza hivi unaweza ukaacha kama zilivyo au ukaamua kuweka nywele nyingine ili zionekane nzuri zaidi. Basi mimi naweza kuchukua nywele nyingine ambayo nimeiona ni natural zaidi kwa nywele, naweza kuiongezea kwa nyuma ikaleta urembo zaidi kwenye nywele yako ni natural. Unaweka pini za kutosha ili nywele yako isije ikatoka baadaye. Kama unavyoiona style yetu tayari imekamilika na mtu kapendeza kabisa, kaonekana natural na nywele yake alobana imependeza. Kwa hiyo anaweza kwenda kokote pale anapotaka kwenda. Hii ni style ya tatu, bado tuko kwenye nywele natural inakujulisha wewe upate kujua ni jinsi gani unavyoweza kucheza na nywele zako natural kwa kufanya style yoyote unayopenda na ukaenda kokote unakotaka. Sasa hivi basi napenda kukuonyesha style nyingine ambayo ni simple kabisa, hata wewe ukiwa nyumbani unaweza kufanya na ukaenda ukaona comfortable kabisa, ukaenda kokote unakotaka kwenda na ukapendeza zaidi. Sasa hebu tuangalie ni jinsi gani tunaweza tukaifanya hii style na ukaiangalia vizuri. Kwa kuanza kabisa unaweza kubana nywele zako kama kawaida kama hivi unavyoniona. Basi unaweza kuangalia upande wowote unaopenda wewe kubana. Sio lazima upande mmoja, upande wowote unaweza kubana huku au huku, lakini mimi leo nimependelea kubana huku, naona ndio itakuwa vizuri zaidi. Hakikisha umebana vizuri na chupio zako ili nywele baadaye isije ikaachia.
Hadi wiki ijayo tutaonana tena katika kuangalia jinsi gani tunaweza kutengeneza nywele zetu aina mbalimbali kwa kutumia vitu mbalimbali kufanya nywele yako ipendeze. Sina mengi, naitwa Rehema Samo, tutaonana tena wiki ijayo. Karibu sana.